Da, hapana, mimi nilijikuta tu naitwa Ricky.
Ukuwahi kuuliza maana ya Ricky?
Nadhani ni kifupi. Ni kifupi. Nadhani labda wazazi walitaka kufupisha jina labda la babu yangu, ndo akaja na jina Ricky.
Yeah.
Yeah.
Kirefu chake ni Ricky
Ni Rickson.
Rickson. Oh yeah.
Lakini mi kuanzia mara kwanza nimeanza kutumia Ricky afu ndo ikawa hivyo hivyo.
Sema sasa sifa za Ricky bwana kwenye Movie Point pale, wewe bwana umetuambia wewe ni bosi, wewe pia mfanyakazi, wewe pia ndo mlinzi pale, wewe pia ndo bodyguard pale pale kama kina Asina kuja kununua movie akaleta ubabe ubabe wao.
Ndio. Ndio.
So vyote hivyo pia unavyo hivyo.
Kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Ndio.
Yo, so tushare leo tunakaa na kitabu kipi katika movie? Toka Movie Point.
Katika movie leo ningependa kuzungumzia movie ya Tyler Perry's Acrimony.
Yeah.
Kwanza kabisa hii mwandishi wake ni huyo huyo Tyler Perry ambaye pia anafahamika kwa vitu vingi. Tyler Perry anafahamika kama mwigizaji, mchekeshaji, mtayarishaji na pia ni mwandishi wa movie mbalimbali.
Yeah. Sure.
Ya, kwa hiyo amefahamika zaidi kwa kutengeneza series na movie. Kwa mfano series pendwa sana ambayo inafuatiliwa lately ametoa, kuna moja inaitwa Ovo, kuna Sisters, lakini katika movie hii ya Acrimony ameweza kumtumia Taraji P Henson
Yeah, yule ambaye yuko kwenye Empire.
kwenye Empire. Kwenye Empire ametumia jina la Cookie, ya almaarufu kama Cookie, lakini Taraji ni mmoja ya wasanii ambao walikuwa wakimfuatilia sana Tyler Perry, yani tuseme Tyler Perry ni inspiration kwa Taraji, kama role model.
Yeah. Cookie. Role model wake yani. Yeah.
Na Taraji ameanza kucheza movie ya kwanza kabisa ambayo tuseme labda ndio ilimtambulisha 2001, alicheza na Tyrese, inaitwa Baby Boy. Ile ndo kama ilikuja kumtambulisha, lakini nyuma kidogo yeye alisomeaga masuala ya acting kwenye chuo cha Howard, na baada ya hapo alikuwa tu akicheza akishirikishwa katika sehemu ndogo ndogo tu za TV shows, lakini rasmi kabisa imekuja kumtambulisha Baby Boy. Kwa hiyo sasa katika hii movie ya Acrimony, kwanza neno lenyewe acrimony lina maana ya bitterness, yani kama uchungu, hisia fulani hivi mbaya ya, lakini ni moja ya movie pendwa sana ambayo imetoka 2018 na kisa kizuri sana cha mapenzi cha kufundisha na kusisimua pia.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo katika movie ya Acrimony tunaona kuna anaonekana Taraji kule anatumia jina la Melinda.
Melinda.
Kwa hiyo ni kisa ambacho kinaonekana kwamba Melinda amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na jamaa mmoja anaitwa Robert, lakini wameanzia chuo uhusiano wao ya.
Sure.
Kwa hivyo akiwa chuo huyu Robert anaonekana kwamba ni kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya vizuri sana shuleni, lakini nyumbani alikuwa ana maisha magumu sana.
Yeah.
Huyu Melinda ambaye alikuwa ni girlfriend wake hayuko vizuri sana shuleni, lakini nyumbani kidogo ako vizuri.
Melinda.
Kwa hiyo katika
Kwa maana kuna wakishua ambaye kichwani kidogo hazipo, alafu kuna yule ambaye nyumbani kubovu lakini kichwani zinachaji sana.
azipo ya
Kwa hiyo hapo kuna kumsovia test na vitu vingi, hapo kuna kuleta chakula hapo na vitu vingi.
Kuna yule ambaye mimi na ya nyuma ikigonga hivi, eta karatasi ya chabo hilo.
Hasa kitu kilichotokea ni kwamba katika mahusiano yao mapema sana Melinda ambaye alikuwa anaishi na mamake peke yake alifariki dunia. Kwa hiyo akamwachia mali, yani nyumba na pesa nyingi sana. Sasa yeye hata hakutaka kufanya shule sana kwa sababu shule haikuwa kitu chake. Yeye akatumia pesa zile kumsomesha boyfriend wake.
Yeah.
Baada ya yani alimsomesha mwanzo mwisho, na baada ya hapo boyfriend wake hakutaka kuajiriwa. Alikuwa kuna betri fulani hivi alikuwa anataka kufanya invention ya kwake mwenyewe ya kutengeneza kitu chake ambacho alikuwa anaamini baadaye akija kukiuza au akija kufanya partnership na wawekezaji itaweza kumpatia hela nyingi sana. Kwa hivyo katika yale maisha yao ya kawaida, dada zake walikuwa hawampendi kabisa yule Robert, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba labda anampenda mdogo wao kwa ajili ya mali zile alizokuwa ameachiwa na vitu kama hivyo, lakini Melinda hakuwahi kusikia chochote kuhusiana na Robert.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kitu kilichokuja kutokea, wakakaa wakaishi pamoja, walifunga hadi ndoa ambayo hiyo ndoa hakuna ndugu yake hata Melinda mmoja aliyotaka kuhudhuria.
Yeah.
Walikuwa wamkubali kabisa mshikaji. Sasa mshikaji amekaa na Melinda muda mrefu sana. Amekaa naye kwa Kwa kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa kinatumia hela tu. Kwa hiyo zile hela zote alizoachiwa, of course ilikuwa ni hela nyingi sana.
Yeah.
Labda nikizungumzia kibongobongo, aliachiwa na mamake zaidi ya milioni 800.
Oh, za Kimarekani hizo.
Ya za Kimarekani. No, hizo ni za Kitanzania sasa nikiziconvert ya.
Za Kitanzania.
Kwa hivyo kwa hela zote hizo alizoachiwa, zote zilitumika kwenye kumsomesha na kwenye kufanya project ambazo zilikuwa hazifanikiwi za Robert. Lakini baada ya hizo hela kuisha, pia ilibidi Melinda yeye mwenyewe atafute ajira sehemu, aendelee kufanya mambo yake, huku mwanaume akikaa tu nyumbani hamna kitu anafanya, kwa sababu anasema anafanya project ambayo itakuwa kubwa sana, sijui atakuja kumnunulia mandege, mayachi nini, lakini hakuwahi kufanikiwa. Sasa anakuja kumwomba, bwana, kama vipi hata hii nyumba ya mamako tuiweke bondi.
Bond. No.
Tuweke bondi tupate hela nyingine, kitu ambacho kinakuja kuwakasirisha sana madada zake. Unaona kwamba sasa hela zimeisha na nyumba tena inawekwa bondi na mtu hataki kufanya kazi. Basi baada ya ile nyumba kugundulika kwamba imewekwa bondi na namna ya kulipa ni ngumu sana, wao wakashauri basi tunamuomba huyu Robert ambaye ni mume wako, angalau basi aje kufanya kazi kwenye kampuni yetu, alafu akusaidie wewe kufanya nini? Akusaidie wewe angalau kukulipa ili rejesho la benki.
Yeah.
Robert akakubali kufanya hivyo. Lakini kikurudisha nyuma kidogo, kipindi cha nyuma walishakosanaga Robert na Melinda baada ya Robert pamoja alikuwa anahudumiwa kila kitu hadi Melinda alimnunulia gari, lakini aliwahi kumfumania na msichana mmoja anaitwa Diana.
Hey.
Kwa hiyo baada ya kumfumania, pamoja na yote, pamoja na dada zake kuongea sana na kila kitu, alimsamehe, wakaendelea. Sasa kitu kinachokuja kutokea ni kwamba Robert anakuja kukutana na Diana kwenye kampuni yenye wawekezaji ambao wanaweza wakawa interested na kuwekeza kwenye kitu ambacho yeye na project ambayo alikuwa akiifanya muda mrefu ambayo ilikuwa haina mafanikio. Kwa hiyo wawekezaji wanakuja kukuta kwa msichana ambaye yeye alicheat naye kipindi cha nyuma na akasamehewa. Umeona bana?
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho kinachotokea hapo, yeye anaenda kule, anaenda kuongea naye, na kwa bahati mbaya sasa yeye alikuwa ni mtu wa kufanya delivery kwenye kampuni ya dada zake na Melinda. Kwa hiyo pochi ya yule msichana inadondoka kwenye ile gari ya delivery.
Oh.
Alafu siku wanaopata delivery ya maana sana ambayo pengine itawapatia hela nzuri ya yeye hata kwenda ku clear deni lao kule benki, ndo siku yule msichana anampigia simu anamwambia, bwana, wale wawekezaji ambao walikuwa wanataka kuwekeza kwenye ile betri yako, ile project ambayo wameifanya muda mrefu, wanakuhitaji uje leo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaacha delivery inapotea, anaenda kwenye kufanya interview, kujielezea kuhusiana na project yake. Akifika kule wanamwahidi kumpa hela nzuri sana kwamba bwana, si project tumeelewa, lakini sisi hatutaki partnership, sisi tunataka utuachie kila kitu, tukulipe uondoke.
Yeah.
Obviously hela ambao wanamwahidi ingeweza kulipa benki, ingekuwa hata ni zaidi ya hela ambayo wangeipata kwenye kwa mfano Melinda alitumia, mimi nimesema milioni kama 800 na kwenye elimu yake ilikuwa ni mara mbili ya hapo.
800, yeah. Yeah.
Anaikataa. Bwana, mimi project nimefanya muda mrefu, siwezi nikachukua hii hela, mimi nataka partnership kwa sababu naamini kwamba hela ambayo itapatikana hapa itakuwa for a lifetime. Umeona bana?
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kukataa kama hivyo, anavyorudi kule kujielezea kwamba bwana, tumekosa delivery ya maana ambayo ingetupatia hela nzuri, alafu at the same time umekataa kuchukua hela ya maana kwa sababu unasema kwamba ni ndogo. Inamchanganya sana Melinda, anaamua bwana, kama vipi sisi tuachane, wewe kafanye mambo yako.
Melinda ambaye ndo Taraji huyo.
Ndo Taraji sasa anamwambia bwana, kwanza katika hii movie mimi nimependa kwa sababu yani character aliyoicheza alijipatia sana, yani anaonekana ni mwanamke mmoja aliyovurugwa sana yani.
Yeah.
Umeona? Yani kwamba plan zake zote alivyokuwa anataka ziende haziendi kama alivyokuwa anataka yeye.
Yeah.
Kwa hivyo anavyomfukuza pale jamaa, yeye anatoka anaondoka, na moja kwa moja anaenda sasa kukabili maisha ya kawaida, kwa sababu unajua alishazoea kukaa ndani, nyumba ni ya mwanamke, analetewa kila kitu. Sasa anaenda kuhaso, na hii Melinda sio kwamba haimuumi, inamuuma kwamba kwa sababu alikuwa anampenda, lakini kwa jamaa jinsi anavyobehave na hasara anazoleta, bora tu aachane. Sasa changamoto unajua inakuja wapi? Baada ya yeye kutoka kwenda kuhaso mtaani kidogo, muda sio mrefu, yule Diana ambaye alikuwa ni ex wake ambaye alikamatwa naye mara moja akicheat, anampigia simu kwamba bwana, wawekezaji wamekubali, kama vipi njoo, mchongo umetiki, alafu ni hela nyingi sana, Partnership na vitu kama hivyo.
Yeah. Mchongo umetiki.
Anaenda ana sign bonge la deal ambayo inamfanya yeye abadilishe maisha yake pale pale.
No.
Kitu anachokifanya, hamsahau Melinda. Anatoka anaenda ofisini kwa Melinda, sehemu alipokuwa anafanyia kazi, na Melinda hamtaki kabisa kumuona. Unajua jamaa kaja ofisini pale, suti kali nini, unajua eh? Melinda ana umeona maisha yamebadilika.
Maisha yamebadilika.
Sasa Melinda kwanza anavyomuona ile, unajua rafiki yake anamuita, bwana nenda kaongee na Robert kaja pale. Yeye anavyomfuata Robert kwa dharau sana, anamwambia wewe unadhani umevaa suti nzuri hiyo umeazima utani impress? Umeona? Jamaa anacheka, anamwambia mimi sijaja kwa ajili ya kukuimpress, mimi nimekuja kwa ajili ya kutoa shukrani zangu. Kuna cheki nimekuandikia hapa, lakini pia vile vile najua nilifanya uzembe, nyumba mamako ikauzwa, nyumba ile pale nimeinunua tena, nimeibadilisha kidogo ndani ili iwe nzuri nzuri zaidi, na cheki yani hela aliyompa ni tuseme labda mara 10 au 20 ya hela ambayo alitumia kumsaidia katika maisha yake. Kwa hivyo anafanya appreciation pale, anampa kila kitu Melinda pale, anakuwa kama amepigwa bumbwazi fulani hivi, lakini yani anashangaa.
Yani it's like what happened, eh?
Lakini sasa kitu kimoja ambacho kilikuwa kilisababisha Melinda amwache Robert ilikuwa ni influence kubwa sana kutoka kwa ndugu zake.
Ya ndugu.
Ndugu zake walikuwa wanamwambia huyu kasha fail, unamng'ang'ania kuanzia mkiwa mnasoma na vitu kama hivyo, achana naye, move on, na hata wakafikia ile kumtafutia mwanaume mwingine.
Basi unasikia?
Umeona bana?
Sikia?
Akina dada mnasikia?
Bana, kwa hiyo alivyorudi na ile cheki akarudi nyumbani, anakuta pale mashemeji zake pamoja na dada zake pamoja na mwanaume ambaye alitafutiwa na dada zake, anaweka ile cheki mezani, anasema hii cheki kakupa nani? Hii cheki kanipa Robert. Ile project ambayo alikuwa akiifanya miaka yote imetick, na nyinyi ndio mlikuwa mkiniambia kwamba niachane naye, lakini cheki hiyo hapo.
Hana kazi huyu.
Umeona bana? Kwa hiyo kitu kilichotokea hapo, wale sister zake pale wakawa wanashangaa na vitu kama hivyo, sasa itakuwaje na nini, yeye akawa kama hataki mazoea tena nao. Kwa hivyo ile hela aliyopewa ikamfanya bado yeye aweze kununua gari zuri. Ile ilikuwa ni nyingi sana kwake pia, lakini bado alikuwa anahisi anamhitaji Robert.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo akatoka siku hiyo akawasiliana na Robert, akaenda mpaka kwake anapoishi. Bana Robert, nimekuja, bado mimi nakupenda, nataka turudiane na vitu kama hivyo. Hata hajamaliza kuongea, yule mwanamke ambaye alimsaidia Robert anaitwa Diana, ambaye alicheat naye kipindi cha nyuma akiwa anasoma, anatoka bafuni anamsalimia, na Robert hapo hapo anamtambulisha kwamba bwana, huyu mimi ni fiancé wangu ambaye nategemea kufunga naye ndoa.
Ambaye alicheat naye kule.
Inamchanganya sana hapo. Sasa ndo nilikuwa nimeona, unajua Taraji na hiyo part ya kucheza kama Melinda aliopewa alitendea haki sana.
Yeah.
Kwa hiyo anatoka katika hali fulani ile ya acrimony, sasa ile ya bitterness, ya kuchanganyikiwa, ya kuumia sana, anaenda nyumbani. Lakini sasa kitu kinachokuja kumchanganya ni kwamba yule mwanaume Robert kipindi hana kitu, alikuwa akimhadisia vitu vingi sana kwamba bana, mimi unajua project yangu ikikaa sawa nitakununulia yacht, boti nzuri, nitakununulia ndege, nitakununulia magari makali.
Sound hizo.
Kitu kinachoumiza sana ni kwamba vile vote alivyoahidiwa vote anapewa yule mwanamke mwingine. Diana anapewa yacht, anapewa private jet, yani anapewa magari mazuri. Kwa hiyo inamuumiza sana, kwa hiyo inamfanya kama anakuwa kama mwendawazimu fulani hivi, kwa sababu hata movie inavyoanza inaonyesha anavuta sigara, ni mtu fulani mwenye stress, lakini yuko pia katika wale matherapy wale ambao wanashauri watu wenye stress.
Yeah.
Lakini sasa kile kitu ambacho kinakuja kumchanganya zaidi ni baada ya kuona kwamba Robert kamvalisha pete Diana na anasema kwamba anamuoa pale. Sasa ndo ndugu wa karibu, mashemeji wakajua sasa ile siku ya ndoa tunatakiwa tuwe karibu na huyu nani na Melinda asije akafanya kitu chochote cha ajabu. Kwa hivyo unajua siku kama ni ya ndoa, kama labda ndo kesho, leo mashemeji nini, milango yote yani wengine wamekaa uani, wengine wamekaa huku, wanataka Melinda asitoke, kana kwamba wanajua kabisa yani kwamba alikuwa ni very crazy. Unajua kipindi cha nyuma wakati anafumania tu alivyomuona kwamba Robert yuko na mwanamke mwingine na alikuwa yuko kwenye, unajua Marekani kuna magari fulani hivi, kuna nyumba fulani zile zinakuwa gari afu hapo inakuwa ni nyumba. Kwa hivyo alienda kwa kutumia gari yake Jeep akaisukuma ile nyumba ile ambayo ilikuwa unajua ni nyumba lakini ni iko kama container fulani hivi, akaisukuma ikaanguka. Kwa hiyo Kuna namna fulani hivi anakuwa yuko crazy, yani akiwa na hasira, akichukia, anakuwa yuko crazy sana. Kwa hivyo ni movie moja yenye mafunzo sana, na mara nyingi watu wengi wanashindwa kujua ni nani wamlaumu Melinda kwa sababu hakutaka kumsubiria Robert, au labda wamlaumu Robert kwa nini asikae na mwanamke ambaye ndo amemsaidia from the scratch, aenda akamfuata mwanamke mwingine. Kwa hiyo inaacha maswali mengi sana. Na kwa mfano Tyler Perry mwenyewe anadai kwamba story kama hii hapa, kwa sababu hii story ya Acrimony imekuwa ikileta maswali mengi sana. Kwa hiyo hata naye alipata interview nyingi sana, kiuliza bwana, story kama hizo unazitoa wapi? Na yeye anadai kwamba story kama hizi anazipata kutoka kwa marafiki zake.
Sure.
Ya, kwa hiyo yeye ni mshauri wa mambo ya kimapenzi sana kwa marafiki ambao wanamzunguka. Kwa hiyo anasema movie zake nyingi anazitengeneza kutokana na story anazopewa na watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa kimemtokea mmoja wa marafiki zake na vitu kama hivyo.
Yeah. Sasa hivi kwa upande wa Taraji anaweza akacheza cast ya za kupigana zile kwa muonekano wake na movie nyingi ambazo anapewa sasa hivi.
Kwa sasa hivi kwa muonekano wake na kwa movie ambazo anapewa zaidi naweza nikasema ni drama, lakini kuna movie moja inaitwa Smoking Aces. Hiyo movie Taraji amecheza, ni movie action actually.
Yeah.
Amecheza na amecheza vizuri sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya movie ambazo kwenye action pia yuko vizuri sana Taraji. Yeah. Lakini pia nikimzungumzia Tyler Perry, kwanza kabisa naweza nikasema ni Black American wa kwanza kuwa na studio kubwa sana duniani. Yani studio yake Ya movie.
Ya movie.
Studio yake ni sawa sawa na kuchanganya studio kama za Disney, Disneyland, kuchanganya Fox, kuchanganya Marvel, zote kwa pamoja kwa ukubwa. Studio ya Tyler Perry ni kubwa zaidi, sio in terms of output, kwa sababu actually Disney wameanza zamani zaidi yake, kwa hivyo wametengeneza filamu nyingi zaidi, lakini kwa swala la eneo la studio ya Tyler Perry ni sawa sawa na hekari 330 na anamiliki yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika zile hekari 330 ameshatengeneza stages mbalimbali, yani stages nikimaanisha kuna sehemu kama kuna sehemu kama ya vita, kuna sehemu kama unakuta kama tuseme ile White House ya Marekani.
Sure.
Yeah. Na watu wengine wasilolijua ni kwamba movie kama ya Black Panther, asilimia kubwa ile movie bro imechezwa katika studio ya Tyler Perry.
Kweli?
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaangalia production ya movie kama Black Panther ilivyo na kila kitu na imechezewa pale. Kwa hivyo ukiangalia asilimia kubwa imechezewa pale. Kwa hiyo ukiangalia studio zake na ukiangalia production ya movie zake nyingi pamoja na TV series anazifanyia pale pale. Japokuwa pia kuna watu wengine wanakuja kufanyia pale. Kwa hiyo ni big up kwake na ni kitu kikubwa kufanya mtu mweusi kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
Kwa maana hii movie ya leo ya Acrimony inapatikana pia Movie Point, eh?
Ya, hii movie ya Acrimony na movie nyingi series za Tyler Perry ambazo kama watu wanapenda romance drama zinapatikana Movies Point katika page yetu ya Instagram. Unaweza ukatufollow @movies_point255 au unaweza ukatupigia simu 0674866940. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya, tunafanya free delivery kwa Dar es Salaam, lakini kwa watu wa mikoani huwa tunauza external hard disk, tunauza flash disk. Huwa tuna encourage kwa sababu external zetu sisi zinakuwa za bei poa sana. Kuanzia shilingi 52,000 unaweza kupata external hard disk original kabisa ambayo inaweza kaingia movie zaidi ya 145 ambayo unaweza ukaitumia kwenye kompyuta yako au kwenye TV. Unajua kuna external hard disk nyingine mtu ananunua lakini anatumia kwa kompyuta alafu TV inakuwa changamoto bwana, kwenye TV haisomi.
Yeah.
External zetu sisi tunahakikisha kwa ajili sisi tunauza movie na tunajua movie mtu anaweza kacheki kwenye kompyuta yake au kwenye TV yake flat screen nyumbani. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba inaweza ikafanya kazi sehemu zote hizo mbili. Yeah.
Yo, so
na physical address pia kwa Dar es Salaam ofisi iko wapi?
Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mwananyamala kwa Makoma, karibu na duka la Hyperman, Hyper Classic. Na kwa Tabata tunapatikana Tabata Bima, karibu na yani Tabata Bima kituoni kabisa, kitoka Mwenda Segerea. Tunapatikana pale ya.
Na hii movie unaweza ukakaa nyumbani ukaangalia na familia hii ya leo Acrimony.
Ya watoto kwamba kidogo wa mkalale basi watu waangalie movie.
ACRIMONY ya, yani parental guidance.
Kuna zile za nani, hebu chukua kitu fulani pale nje au remote haitoki mkononi huko hapa muda wote.
Hii kusema kweli, hii mimi naweza nikasema ni miaka 18 kuendelea. Ya, yani ni PG 18 plus.
Sababu umenitajia mtu ambaye ni Taraji humo. Namjua ni mtu ambaye hakoseagi sana katika hizo mambo. Muda wote ananitubua.
Ya, lakini kusema kweli hii hapa hii ni miaka 18 kuendelea, na hii ni zaidi, unajua kwanza ni love story. Ni love story, alafu pia ni movie yenye mafunzo ya swala la mahusiano na kimapenzi, na hii imelenga kidogo watu wazima, yani miaka 18 kuendelea. Lakini ni movie ambayo mtu anaweza kaangalia. Unajua trailer za movies saa nyingine haziwezi zikampa mtu uhalisia wa movie jinsi ilivyo. Lakini movie yenyewe, unajua nimejaribu tu kuhighlight vitu vichache vichache kwa sababu nisifanye spoiler, unajua. Mtu akaona sasa ikashahadisia movie yote mimi siangalii tena. Kuna vitu vingi sana viko humo ndani. Kuna visa vingine vidogo vidogo vingi sana viko humo ndani vya kujifunza pia. Kwa hiyo ni movie ambayo inakuwa kwanza ni very interesting, lakini pia unaweza ukajifunza kitu kikubwa sana. Hasa kwenye swala la mahusiano, uvumilivu. Unajua saa nyingine kusikiliza watu, mtu yuko kwenye mahusiano alafu anakuwa na washauri wengi, wakati mwingine ni vizuri tu ukawa una stick kwenye kile ambacho unakiamini wewe.